Watanzania na wanachadema kwa ujumla wamekuwa wakijiuliza maswali haya ya msingi kuhusiana na Freeman Aikael Mbowe pamoja na Halima Mdee. Yaani swali la msingi ni kwamba watu hawa wako wapi? Matukio yanayoendelea sasa hivi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni matukio mazito makubwa ambayo kwa viongozi hawa wawili basi tungesikia hata neno lao la kuzungumza, la kutoa ushauri na kuwatuliza wananchi pamoja pia na wanachama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini cha ajabu, cha kushangaza na cha kusikitisha ni kwamba kuanzia mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe yuko kimya, hajatoa neno wala kutoa jambo lolote la kuweza kuhusianisha na sakata la Tundu Lissu pamoja pia na kampeni ya No Reform No Election pamoja pia na hata zile form za petition ambazo tayari makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche akiweza kuzungumza kwamba zinahitajika fomu za Watanzania kusaini zaidi ya milioni 15 kwa lengo la kuzuia uchaguzi ndani ya mwaka 2025. The same tukienda kwa Halima Mdee ambapo bila shaka ni moja mwanaharakati mkubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini iko wapi? Yani hakuna kinachozungumzwa, hakuna kinachoshaurika. Watu wengi walikuwa wanatamani na mpaka sasa wanatamani kumsikia mwenyekiti wa zamani Freeman Aikael Mbowe akiweza kuzungumza neno lolote kuhusiana na hiki kinachoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii na sehemu kadha wa kadha. Na pia likewise tukienda kwa Halima Mdee, hakuna jambo lolote aliweza kulizungumza kwenye media ama sehemu yoyote katika social network zake za kuweza kutoa neno lolote la kuweza kuwatuliza wanachama ama kuweza kusapoti kile kinachoendelea kudaiwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo ni swali la msingi, swali tata ambalo bado mpaka sasa hivi halina majibu. Kila mmoja anajiuliza, na ni taarifa ambayo pia tunazidi kushare na wote wanachama pamoja pia na mashabiki kwa ujumla ambao wamekuwa wakifuatilia kila harakati za kisiasa zinazoendelea na mpaka muda huu kuhusiana na issue ya Tundu Lissu, issue ya no reform no election ambayo tayari ni kampeni ambayo iliyoweza kuwekewa mnada mkubwa ndani ya chama cha Chadema mpaka sasa hivi. Hivyo watu wamekuwa wakidai sana na wakitaka kusikia kauli yoyote kutoka kwa Freeman Aikael Mbowe kwamba je, atasapoti issue ya no reform no election ama hatoweza kuisapoti na kuipinga moja kwa moja. Kwa hiyo cha msingi tukutane kwenye comment, lakini yaliyojiri mpaka sasa na swali tata ambalo mpaka muda huu watu wanajiuliza ni kwamba wako wapi watu hawa, Freeman Aikael Mbowe pamoja na Halima Mdee?